Nafungua huyu mtoto Tabitha, ati huyu mtoto alikuwa na shida gani?
Alikuwa na mashida mingi, lakini alikuwa na shida ya calcium, alikuwa amefanyiwa surgery.
Sanjari juu ya nini? Nina roho, ninafunja, haitafaulu, haitafaulu. Huyu atakuwa madhabahu, huyu ameolewa. Roho yoyote ilikuwa inataka kusimama juu ya maisha yake, Jehova, ninavunja ile ufalme. Jehova, huyu nimemtenganisha na roho yote ya kufanyiwa magonjwa yote, haitafaulu. Hizo sanjari zilikuwa zinafanyika, na ambio ya kwamba huyu mtoto kuna nguo ambayo ilichukuliwa yake wakati ulipomzaa, na hiyo nguo wakati ilipochukuliwa ilikuwa imefunganishwa na nguvu za kiuchawi na ndizo zinatembea, lakini Mungu anasema ya kwamba sasa yuko huru, hakuna sanjari zozote, hakuna madhabahu yote, hakuna magonjwa, hakuna kasera ambayo itafaulu. Shaka amefunguliwa, amefunguliwa. Hata huyo mtoto hata akiwa mdogo, Jehova unanifundisha mambo inayohusikana na yeye. Jehova, ninakemea waliochukua nguo zake. Jehova unazirejesha, utazirejesha na kuna jambo litafanyika. Jehova, ninaziteka nyara, ninaziteka nyara zikiwa kwa uganga na kwa uchawi. Hakuna jambo. Nilikuwa naambiwa ya kwamba akifika miaka 7 iwe ayuko, lakini ninaambiwa imewekwa X7, hakuna jambo lolote litafanyika katika jina la Yesu Kristo. Hata hizo sanjari alifanyiwa hakika hazikuwa za kawaida. Kuna mtu anapiganana na ninaona huyu mtu anapiganana, anatoka nyumbani kwenu mahali umezaliwa, lakini ninaambiwa ya kwamba sasa hataweza, na ninaona akitembea na akikimbizana na baba yako mzazi, na nikaona baba yako mzazi ambaye anakimbizwa na hizo maroho. Mungu ananiambia hiyo maroho haina nguvu na haina mamlaka. Mungu anaenda kutembea. Jehova, mrudishe, mrudishe katika jina la Yesu Kristo. Huyu amefunguliwa, huyu amefunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Ninafungua, ninafungua maisha yenu, ninafungua maisha yenu. Roho wa Mungu akatawale katika jina la Yesu Kristo. Ninavunja, ninavunja hiyo maroho yote inayosimama juu ya maisha yako. Yes. Chupa ya damu kwa shamba. Hiyo shinda ilikuwa na nani? Chupa ambayo ilikuwa imewekwa vitu hata madawa. Nani kwao alikuwa amepatana na chupa, kachupa kandogo? Na ninaona iko mahali kwa shamba, kachupa na kamewekwa nguvu za kiuganga, kachupa aidha kwa nyumba ama kwa shamba. Nani ambaye amepatana na kitu kama hiyo? In Jesus mighty name. Na baada ya kupatana nayo, ninaona kitu ambayo inakaa kama yai kwa shamba, na hiyo yai naambiwa haikuwa yai ya kawaida, ni wewe. In Jesus name. Oh my Father. Ilikuwa lini? Ni wapi?
Kwa nyumba.
Kwa nyumba.
Ilikuwa imechimbiwa huko
Ehe, uliichukua?
Mwalimu wangu alichukua.
Ehe. Na wakati alichukua, naambiwa kuna roho, kuna spirit.